Aromile vizuri, pigia makofi. Ukurasa wa 363. Kubariki kwa ndoa. Bwana Yesu akae nanyi. Wapendwa, tumekusanyika hapa machoni pa Mwenyezi Mungu kushuhudia na kushangilia kubarikiwa kwa ndoa kati ya mwanaume huyu Hudson na mwanamke huyu Metri katika ndoa, na kuwaombea baraka za Mwenyezi Mungu sasa na miaka ijayo. Ndoa ni kipawa kutoka kwa Mungu na ni njia ya kupokea neema. Mungu mwenyewe aliamuru ndoa alipoifanya katika bustani ya Edeni, na aliwaumba wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, na aliwaunganisha pamoja katika maisha yao yote. Yesu Kristo alibariki jambo hili muhimu katika maisha alipokubali mwaliko wa kwenda kwenye harusi kule Kana ya Galilaya, mahali alipofanya miujiza wake wa kwanza. Ni kusudi la Mungu katika ndoa kwamba mume na mke wajiweke wakfu kila mmoja kwa mwenzake katika upendano, na kwa kufanya hivyo inatupatia kielelezo cha uhusiano wa Kristo na kanisa lake. Katika ndoa, mume na mke, kila mmoja ni mali ya mwenzake, na kwa kujiaminisha kila mmoja kwa mwenzake kwa kiapo cha uaminifu, kupendana na kuheshimiana, yawapasa wafarijiane na kutimiziana mahitaji ya kila mmoja, mahitaji ya hisia na ya mwili. Ndoa hutoa nafasi ya kudhihirisha upendo halisi kati ya mume na mke. Ndoa hutoa mazingira ambamo watoto waweza kulelewa, kuzaliwa na kulelewa katika njia ya Kikristo na kumcha Bwana na kwa ustawi wa jamii kwa ujumla. Ndoa ni jambo la heshima na taadhima yake kamwe isipuuzwe. Wale wote waliojiunga katika ndoa lazima waheshimiane, kila mmoja amlinde mwenzake kwa uaminifu na kwa upendo na kwa heshima. Mungu, kwa kumheshimu Mungu na kwa utukufu wa jina lake. Haya ndiyo maisha ambaye mwanaume huyu Hudson na mwanamke huyu Metri wanakuja sasa ili waunganishe. Basi sasa basi, akiwamo mtu yeyote awezaye kuonesha sababu watu hao wasiunganishwe kihalali katika ndoa, na aseme mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya mwisho. Na hata kama uko na sababu sasa, nyamaza milele. Basi tumefika hapa, tumemalizana na hao watu. Ndugu yangu, last chance. Uko na sababu ya kukuzuia? Ati
Sina sababu.
Aoni hata kwa nini.
Hakuna nyumba. Hudson, thibitisha ya kwamba huyu ndiye yeye. Thibitisha. Iko ni nyapara wake anaitwa Andrew, thibitisha. Okay. Padri hajaona chochote. Hudson, Hudson, ukiwa hapa mbele ya Mungu na mkutano huu, utakiri hadharani kuwa Metrin ni mkeo na kwamba ni lengo lako kuwa Metrin ni mkeo. Hudson, ukiwa mbele za Mungu na mkutano huu, utakiri hadharani ya kuwa Metrin ni mkeo na kwamba ni lengo lako kuishi naye katika agano la kibiblia ya ndoa.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Sasa shida huambii padri ama hawa, geuka vizuri, alafu unasema inaingia straight kwa roho. Haya, haya, rudia kujibu, ukiangalia kwa uso ndio nitathibitisha anasema ya kweli. Haya, haya, pigie makofi, si rahisi kukiri. Utasema pia kwamba utampenda wakati wowote na kumtunza na kumheshimu, utamfariji na kumlinda, na ukiacha wengine wote utakuwa mwaminifu kwake huyo tu, maadamu nyote wawili mnaishi. Rudia tena ndugu.